Sakaja, kama unaweza ona hii video live, ulikuwaga msanii, wasanii wanateseka inda, kuna wasanii kama watisa inda na uko hapo tu manze, haina ile, lakini unafaa ufanye kitu manze jo, usiache wasanii wateseke. Si ati hadi GENGETONE iliisha, wasanii wa GENGETONE wako inda.
Mm.
Rather ni ati ni genge iliisha wapi?
Oh, unamaanisha
Wasanii wa genge wanakula huko cabbage na ugali inda bana.
Mes vipi watu wangu wa nguvu, and right about now. Karibuni sana kwenye show yetu kubwa, show Mjini Vibes, kila siku on Tuesday and every Thursday. Kumbuka I'm your host Richie B. Unaweza nipata pale on social media at Richie B, and unaweza tufollow kwenye our social media platform at Maxton Media Group, on YouTube Maxton TV. And on our show we got a guest and DJ from Maxton Entertainment. Mr. DJ,
Yeza yeza.
vipi?
Niko fine fine, niko fine kabisa.
Umekuwa kwaje?
Nimekuwa fiti, mashughuli tu hapa na pale. Tunamshukuru Mungu.
Uko nje wanasema aje?
Huku nje kumetulia, wanauliza tu Mjini Vibes tunawaroga lini?
Hapo chonjo, waambie Mjini Vibes ndio platform for all siku zote.
Kabisa kabisa.
Na bila kusahau leo tumekaribisha mgeni, utakuwa unampa kitu moja hapo hatari, unajua kwa entertainment hapo na kuachianga ufanye venye unafanya ulifanya last time tukiwa kule South Africa, ama vipi?
Yeza. Kama kawaida. Kama kawaida, kama kawaida, Mjini Vibes ni home of sizzling and hot things, man.
Perfect. You already know. Kwenye Mjini Vibes tunakukaribisha all types of talents, all types of sports, chats and whatever. Kumbuka unaweza tupata on social media, as I said before, Maxton Media Group on all digital platform, and on YouTube we are there as Maxton TV, ambapo penye utakuwa unapata every episode ya hii kipindi. Always subscribe and stay tuned. Bila kupoteza wakati, acha nimkaribishe DJ ajiintroduce, atuambie ni nani.
Yo, yo, I'm DJ Outline, the fine boy straight from Maxton DJ Academy. And right now we are on Mjini Vibes. Remember, you can get interactive with me on my social media handles. That's on Facebook, YouTube, Instagram, and on Twitter at DJ Outline, and on TikTok at Outline DJ. Remember to keep it locked, Mjini Vibes siku zote.
Right. Yes, now bila kupoteza muda, let's hear from our guest. Atajiintroduce, atuambie ni nani, alafu tutajua what next. Guest, mambo vipi?
Uza fiti fiti hapa.
Siku mingi, siku mingi.
Jo, lakini leo nimekurguja jo.
Hapo chonjo, hapo chonjo. Angalia kwenye kamera, uambie wageni wetu wewe ni nani, ujiintroduce wakujue.
Yo, wagwan wagwan, ni Tiki Mapergesa Argapa, ama unaweza niita Tiki Mapesa, ndani ya Maxton Media Group, si mnamezergea.
Na show inaitwa aje?
Wanaliaga hii ndo ile ya Mjini Vibes, tunaletea hot vibes daily, si mnamezergea, keep it locked.
Siku zote, siku zote Mjini Vibes is a place to be. Is a place to be. Mr. DJ,
Yeza, yeza.
tupatie huyu jamaa kitu atufanyie venye alifanya, mfanyie venye ulifanya kule US na yeye alifanya venye alifanya kwenye show kule Afghanistan hadi terrorist wakakimbia.
Kama kawaida, kama kawaida.
Tiki Mapesa Argapa Kayole 960, si mnamezergea. Ati cheki, mi ndo nashinda na tema freestyle, hizi vitu si wanajuaga mi sijaandika, lakini kila pahali ninafika, mashow bigibigi sitiki wananialika, tunafika hapa jona Rich B, tukiroga hizi mistari wanabaki wametia, si tunawafunza dikitai chini nini, tunafanyaga hizi vitu kichinku, mara pasa ni DIE, tukiroga sai buda wanatii, mi ndo kuja kwenye hood ni ya white, nikiroga wanajoga tiki muku waga fine, ai na ukibonga mi nakuja na kisai, tunabonga nini keto, tunashinda Za kilight, mi ndo nimetoka ghetto 1960. Ukibonga utavunjwa ati utabongwa uvunjwa ufanye 360. Hapa utapelekwa kamiti. Hapa tunakuja na matiki ni nini tunazisetingi jo kwa wiki. Ai, tunakuja hapa jo, si tumebonda, tunakuja tiki ni kama si ndo maanaconda. Unabonga nini buda, wewe umesota, si tuna rapingi kama wewe umekaokota. Sai tuko Maxton, unajua tunapandisia Louis Vuitton. Yani daily tunashinda tuna flex, unabonga nini hadi manzi yako yo ni text. Ah, kwa hizi beat mimi nakuwaga mrude, ninakujaga kwa klabi wanajua mimi mcool. Wewe unabonga nini buda, wewe ni fool. Kwa hizi beat wanajuaga tiki mimi ndio master. Kwanza wewe umeparara buda, wewe ndio duster. Ai, kwa hizi beat tiki mimi ndio kuwa gangster. Neza roga slow pia faster faster, uwezi niambia hizi beat na zikill, mimi na roga na skill, manzi yako ananifeel. Ah, kwa hizi beat kwanza ninafaa kuchill. Oh, tulia kwanza mimi nikunywe water. Kwa hizi beat ni washotiki na get hotter.
Hota, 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 hota.
Oh, yeah. Uza uza. Ati
Hey, mbaya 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 mbaya. Unaipere peke eh? Unasema unaipere
Pelerge Kafargasta.
eh. Unaipere
Pelerge Kafargasta.
Acha hiyo tuache wenyewe, acha hiyo tu ama DJ vipi?
Ata amesema Pelergeka Fargasta.
Sasa perge
Hey. Hey, yo, that's a new one.
that's a new one. Anyway, hiyo acha tuachie wenye wanainao na wanaijua. So nini ukuinspire kupiga hii kitu siaka siaka tu jadi?
Hii, unajua wanasemagaje? Life is short, lazima turoge faster, hatuna time. Si unajua lazima sisi tu freestyle.
Oh, so cool, unai freestyle venye imeamua.
Jo.
Juu naona vitu hujaisikia uje. Yaani umepewa tu na umeipiga.
Beat zikikuja manze ni kuziangusha tu zote, kila siku jo.
Oh, so ulianza music when?
Mimi naweza sema officially nilianza music nikiwa hapo daro sita. Hapo ndo nilianza kumezerge music fiti, na nikasonga nayo hadi Sargai.
Hapo umenirusha nje kiasi. Umesema ulianza?
Nilianza music nikiwa class 6, na nikaendelea tu nayo hadi sai sai.
Oh, class sita ndo class 6. Oh, eh. So we kama artist, what challenges gani sahii unapitia maybe?
Mi unajua naweza sema challenges ni gani?
Eh,
Challenges hadi sahii za mziki. Mziki iko poa, hatuaffectiwi sana. Kenye inatu affect ni huku kwa society. Unasikia huku ghetto manzee tunafanywa mbaya, wasanii wanarushwa rushwa jela ufala ufala kwa ngoria ziko. Hadi sahii venye tunaongea Rudra Cartel ameshikwa na ni story ya ujinga, anaitisha 300K.
yeah.
Na unajua hadi youthman hawezi pata hiyo 3 hadi hujaiona, unacheki. Hadi si tulikuwa na ma Twin Stars manzee, vijana walikuwa na rock. Sahii wameishi hapo wako tu inda manzee, hata wanaitishwa nusu milioni. Utashindwa youthman atatoa wapi?
Wapi?
Muziki iko bie, lakini sasa gava ndio inatufanya mbaya kwa wasanii.
So umesema Rudra alishikwa. Alishikwa lini?
Rudra ameshikwa, Rudra amekaa sahii almost 5 days inda.
So hey, very sad. So umesikia ni kitu ilifanya akashikwa ama?
Si ni tao tu, unajua wakikuonanga uko na dredi wanasema we ni thug, unakaa we ni mdeadly, lakini wajui si tu kwa tu wasanii tumetulia. Hiyo dredi ndio inaonyesha si ni warasta tu wasanii, unacheki. Hadi mimi nameesha nywele, nikiweka dredi najua ndashikwa.
Oh,
Unaona? Sasa unaweka tu nywele juu ukiweka dread ni makosa hii Kenya sasa.
oh, so ukieka dread na unatoka ghetto wanaona huyu jamaa ni gangster. So hey, very bad. Sorry. But hope so gava inasikia na itafanya kitu at least isaidie mayouth to a ghetto, ipromote talent na ifanye kitu.
Bana bana bana.
Rudra, tunakutakia utatoka soon, tunakuombea saa God na mayouth that come through.
Jo. Jo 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 we manzee, kwanza naweza semaje?
Sakaja, kama unaweza ona hii video live, ulikuwaga msanii, wasanii wanateseka inda, kuna wasanii kama watisa inda na uko hapo tu manzee, haina ile, lakini unafaa ufanye kitu manzee jo, usiache wasanii wateseke. Si ati hadi gengeton iliisha, wasanii wa gengeton wako inda. Rather ni ati ni genge iliisha wapi?
Oh, unamaanisha
Wasanii wa genge wanakula huko cabbage na ugali inda bana.
unasema wasanii most wa GENGETONE walishikwa wakawekwa inda. That's why
Kwani unajua watu wanadhanianga genge ilianza sijui ati hapa ati sijui na kina Ethic wapi? Genge ilianza kitambo kina Onye Ranking, unacheki kina Twin Star na hao walishikwaga kitambo manzee hapo jo, hadi Beasthood Family wengine unacheki, lakini haina ile iko tu fiti juu hadi manzee naweza semaje, mimi hadi si nilikuwaga na Morio Beasthood Family walikuwa wanafanya fiti. Sasa amekuwa junkie slash hapo area manzee, na ifaa hivyo kwa sababu bado hakuna employment unacheki. Wafanye kitu.
Jo Sakaja, kama unasikia hii riba, aze reach out kwa my youth man, juu wanakutambua mbaya. So far umefanya projects ngapi since uanze kuimba?
Mimi nafanya projects mingi hadi zingine sikumbukangi walai, hadi zingine nashindwaga kuimba lyrics bana.
So wewe huandika ngoma ama wewe huandika kwanza ama ngoma ukuja tu abruptly alafu unaanza
Mimi inalingana na mood na pia beats. So mi kama hizi beat za madrill nini hizo mi write on paper, lakini mabeat za old school hizo, hizi mabeat za mapenzi hizi hizo tunazi freestyle, magenge tuna freestyle.
Old school genge ama old school R&Bs?
Old school West Coast Buda Crip kienzi za kina Tupac si mnamezergea.
Oh, hiyo design ndio unamezea. So unafanya music type gani so far?
Mimi sahii kwa sahii naweza sema mi nafanya tu hip hop, lakini sasa nafanya old school kwa new beats. Unarada beats za 2020 tunaifanya Q90s.
Old au unaongeza ka vibe fulani
Tunaleta vibe fulani ya kigeto.
inasikia ka fiti. So kama youth man, kuna maybe kuna yule youth man mwenzako anakutazama pale nje, advice gani unaweza mpea like akitaka kuimba, anafikiria kuwa artist?
Aja mimi naweza semaje, eh? Usifanye mziki juu unaona watu wanafanya sawa. Kwa hiyo si msanii, wewe si msanii, na mimi nashindaga nikisema, na kwa hiyo ni msanii, wewe ni msanii na ujitume venye inafaa tu hapo. Na pia hapo wazar gazi manzee, wazazi wao wasaidie, wasupport tu hapo pia, si ndio? Hadi siku itajipa.
Kabisa kabisa kabisa. Na ushafanya video ama videos za audios zako ama bado?
Kuna ngoma mpya hapo inakuja hapo ya Tiki Mapesa hapo inaitwa Verses. Hiyo ndo na plan kushoot this November.
Verses.
Inaitwa Verses. Si verses za Biblia. Tulia. Hizi ni rap zingine jinga mtasikia.
Oh. So verses za
Hizi as in verses ni mabars kwa beat, no rada.
oh, si John verse chapter what?
Maverses.
Nilikuwa nashindwa umetuandikia Biblia.
Wapi?
Okay. Mr. DJ, mambo vipi bro?
Yes, I. Mimi niko fine, nasikia tu hapa maverses, ma Matthew, Luke, John.
Eh, ba.
Ala la la.
Unajua tumeambiwa si hizo za Biblia.
Hata mimi nilikuwa nadhani maverses mazee nashangaa.
Saa hizi tumeambiwa ni verses zingine, mabas, verse in verse.
Verses.
Eh?
Kabisa kabisa.
Sijui unaweza kuwa na anything to kuuliza artist wetu hapa.
Tiki Mapesa, umesema mziki ulianza in class 6.
Yeah.
Na tunajua vizuri growing up in African homes with our African parents mazee. Sasa mimi nataka tu kujua parents wako walikuwa wanakusupport pale from class 6 ama how was it kubalance between mziki na shule?
Sasa mimi unajua mimi nakuwaga mreal kila saa na washingiaje. Mimi hata hiyo shule sikumaliza. Mimi niliachaga shule form 1 kwa sababu ni like mimi unajua kugeto unajuaga ni noma. Hakuna venye nitajingora ati nitaenda system unarada boarding, nikirudi area ndo nafaa kurekodi ngoma unarada. Sasa hiyo ndo yenye nilifaa kupeleka huko shule, wacha tu irushe kwa ngoma kwa kitu nyene ni future yangu. Juu hadi ningemaliza shule alafu nirudi kufanya ngoma.
Oh.
Sasa tu tunaifanya tu faster faster.
So actually unasema wewe kutoka shule ilikuwa because ya usanii, sio challenge zingine kama school fees ama nini?
Si challenges kama school fees.
So ilikuwa decision yako ukaamua mimi wacha nifanye ngoma.
Manzee nilisema badala ya hizi ma maths and English ku write on paper, pia hizi mabars naweza write on paper, si ndio?
Yeah. Na what about your parents? Wanakusupport hadi saa hii ama how did they take that decision?
Si mara kwanza lazima wangereact hapo. Si unajua tu wewe nini nini nini, nitakupeleka kwa polisi, chief chief chief, na wakachoka.
Oh, wazi wazi wazi. So far mziki unaona mziki na kupeleka fine.
Mziki iko poa hadi sahii manzee, wasee wana accept venye nafaa. Hadi maparoli accept jo. Mziki iko poa.
Kabisa kabisa.
Right. So we kama artist umesema uliacha shule ufocus na music. So haukuwa na any interfere, haukuwa na any thought that maybe hii music inaweza fika mahali uone ah, acha ni give up, ni focus, nirudi kwa education, ama you just decided it's done and it's done?
Watu wakienda shule wanaendaga wakijua watapata job wakimaliza, si ndio? Si ndio hivyo venye unajua hiyo ni kama kuinvest, wana investing hizo pesa za school fees. So pia venye wao wanaamini hivyo, pia mimi naamini nikiinvest na music haiwezi kosa kujipa.
So in short, pesa za school fees ulichukua ukainvest kwa music and now you are pursuing your music career.
Bana venye nafaa.
Okay, so kama artist kuna any challenges zenye unapata kupull up kwa studio kutoa ngoma maybe?
Manzee mimi naweza sema aje kwanza inafaa manzee warudishe bei ya studio chini. Alafu warudishe bei ya studio chini manzee. Unajua ni aje huko ghetto sasa utatafuta pesa ya nyumba, utafute pesa ya kukula na bado pesa ya studio. Alafu studio mbwe thao 5. Alafu nyumba bado ni thao 4. Na chakula unajua ni pesa ngapi, vitu zimepanda bei, uchumi. Manzee, mimi naweza sema studio zirudishe bei chini. Wafanye tu vitu poa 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 tu, tusaidiane.
Okay, assuming wewe ni manager wa studio fulani, uko na studio yako usha set up, utakuwa unarekodi artist ngoma na pesa ngapi?
Mimi sasa mimi unasikia ya kwanza naweza sema aje, ningekuwa na studio sahii, ningekuwa nafanyia wasanii labda thao.
Audio.
Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? We msanii nimemfanyia na thao, si ndio? Si beat sijamtengenezea beat. Na nikimtengenezea beat namfanyia thao 2, kwa sababu si lazima ataenda shoot video.
Mbili.
Hiyo video si unajua lazima bado wasee ndo wakujenge vida, wakujange hivi hivi, lazima uwachezee. Unacheki? Na venye niliwaambia lazima bado alipe Na bado kuna familia wale watu tu wa masimu mingi mingi.
Nyumba.
Na unajua, si unajua tu ule wa aminingi unaweza sota. Saa jo huko noma, kuanga very bad.
So to our management, Tiki Mapesa anasema angekuwa na studio atashotwa, atafanya audio na thao.
Si ndio jo, si unasikia 1000.
1000, si 2000, 1000.
Okay, kwa hiyo issue ya mambo na studio msee kufanya na 1000 kidogo umesema vijana pale hivyo wanahangaika juu ya rent, juu ya food.
1000.
Don't you think bado hizi ndo vitu zina apply kwa ule msee ako na studio pia? Yeye pia anataka kulipa rent, yeye pia inafaa kule, unaona?
Sasa unajua inakwagaje? Hadi Meja aliwaambiaje? Heri ukule bob mara bob kushinda 10 bob mara moja.
Ingekuwa mnafanya na thao, wasanii wangekuja wengi, mngepata do mingi hadi kushinda ile mmeweka juu, wasanii wanakuja moja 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 moja, ndio ingekuwa mob na mngekuwa mnakula fiti bado.
Oh, okay. Challenge to our management team. I hope mnaona. I hope mnaona hivi da. Hiyo ni challenge heri kule bob mara bob kuliko kula 10 bob mara moja.
Mara moja.
Wazi wazi. Management yetu, I hope mnaona hiki kitu.
Management lazima, management yetu hailalishangi, lazima ata react. Na wewe kama msanii utakupa audio, najua ita suggest tukupatie audio, at least ume present views zako hapo, nasema song, audio song bob moja, tuta consider hiyo tuone na management tuone kama watakupea kitu, at least tutakunotify.
Jo bob moja.
Na wewe kama ni artist, kumbuka you can also join us, you can watch us on Maxton Media TV pale YouTube and follow us on all digital platform, na itakuwa fiti.
Yo yo yo.
So Tiki Mapesa nasema studios, ungekuwa na studio ungeweka kila kitu bob, hadi video bob.
Waza. Ndio. Sasa unajua video sasa, in fact sasa video wacha hata bob video ningefanya sasa wasanii free. Video sasa ndio inakuwaga expensive.
Video free.
Lakini ujue huyu msanii siku Unajua huyu msanii, wacha nikushow kenye unadu, huyu msanii siku moja atakuja kuomoka, sawa?
Eh?
Na hata sababu venye ulimtoa kwa ground. Unajua watu wanaona wasanii wanatokaga ni venye sasa hizi ma studio bigi, wanaangaliaga pia wasee bigi. Unaona unatafutana na msee wa Westland unafikiria hata kutoka na kwako na pesa. Na unafikiria ule msee wa ghetto ulimtoa kwa ground anaweza sahau. Huyo hawezi. So mkiwa shoot hadi hizo video free, la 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 la, siku anaomoka. Hadi nyinyi wazee mtafurahi.
So in short unasema video tufanye free, audio free, audio bob, alafu video iko free.
Tebu imagine.
So location, watu wa location unaona wachajishe ngapi?
Unajua sasa ni si ati unafanyaga. Unajua kuna msee anafanyanga music juu ameona wasee wakifanya. Kuna ule msee anafanya music. Unarada? Tebu niambie sasa kama saa hii kwa nini Virusi Mbaya sikiki? Tebu niambie na venye Virusi Mbaya ni mdeadly. Unacheki? Na kuna team tu fulani iko pale najua tunaweza una Virusi Mbaya videadly.
Yeah.
Lakini iko tu hapo.
Kwa hapo.
Ndio nafikiri angeunda Virusi Mbaya anaweza waacha ati sijui hivi hivi akiunuka.
Virusi Mbaya mbona asikiki?
Hadi mimi yenyewe kusema ukweli mimi sielewi kwa sababu kama yeye si ndiye aliunua Scar Mkadinali na Mkadinali anasikika hadi wa saa hii manze anapiga mamita views na zake anaangalianga ziko 20K.
Okay.
So unasema labda Virusi Mbaya anakosa support ama kitu kama hiyo.
Mimi naweza sema Virusi Mbaya anakosoa sana msupport vipoa. Mimi naona hivyo.
Oh. So Rich B, labda contact za Virusi Mbaya kama unaweza pata, akuje mwenyewe atuelezee bana kunaendaje bana.
Virusi Mbaya ka unacheki interview, reach out on 0716 1999 98 tufike hii platform to confirm rada gani, because kumbuka Maxton Media we do all videography, audio recording, DJing academy, video production, we photography and all other services, sound for hire. Tuone tutasaidia vipi hapo. Okay. So umesema studio, audio thao, video free, alafu place ya kushoot vida free.
Place ya kushoot vida. Sasa unajua hiyo sasa imagine ukifanyia msanii video free, hiyo place ya kushoot video atashindwa kutafuta hiyo do. Atatafuta na nguvu kwanza juu umemsaidia pale fulani.
Sasa mbona ulipie scene na hutaki kulipia director mwenye atakushoot?
Sasa unajuaje unachekeaje? Hii binadamu tulikujaga kusaidiana hii dunia. Ni venye sasa mtu anaonanga, wewe mmoja akipanda sana. Yaani watu watakagi mwingine apande kumshinda. Hiyo ndio shida ya watu. Watu wanaona ni kama pesa inaweza isha na haiwezi isha.
Producer wetu pale nyuma Chopize Flavor amekusikia. Najua ata react kwa hiyo story after hii show. Maybe najua atakutafuta kando. Akufanyie.
Akufanyia video na bubu.
But unajua when it comes to kitu kama kufanyia msee video, as in videography. Videography ni kitu inatake a lot of input, ndo sasa output pia ikuwe fine, unaona? Juu videography niko sure unahitaji cameras, cameras lazima zikuwe kali, unahitaji lights, lights lazima zikuwe kali pia.
True.
Alafu pia unahitaji personnel, unaona? Personnel yani as in msee atakuwa kwa kamera, msee wa lighting pale, alafu msee pia atafanya editing ya hiyo video.
Alafu
Sasa unadhani hao watu wote tuseme ni mbogi kama mtu tano, bado hujaweka transport na hizo vitu zingine. How do we cater for that?
Hebu tuseme tu aje, eh? Acha nini ni story ya vida. Iko tu hivi, eh? Hebu imagine ni mkirekodi wasee vida na thao. Kwa sababu vida mimi naweza sema aje, eh? Si hata Ethic ilihit na video inakaa sijui aje ya Lambalolo. Sasa kuwa hivyo safi sana. Si ndio? Lakini so hadi hiyo audio inakaa ilifanywa na thao kwanza za thao thao to the world.
So when you talk of video, do you mean any video or just a video or a good video?
Anything can go viral.
Anything. So you don't consider quality maybe anything.
Eh. Ah, unajua hiyo ina apply kwa music video.
Si ndio music?
Sasa fanyeni hivi, unajua ni aje, acha na venye inakuwaga, eh?
Eh.
Msanii ukimsupport pale pamoja, hiyo pale pengine yenyewe anaweza ng'ang'ana, lakini aking'ang'ana zote. Sasa unaona hiyo part ya audio ukimfanya na thao, hadi anaweza jazilia hiyo part ya video, mnaweza elewa.
Yeah, hapo kwa dhao actually, dhao audio inaweza kuwa considerable kiasi, unaona. So tutakuwa tunaongea na management yetu tuone hawa wasanii fulani hawa labda wenye tunaweza shika mkono tuone na dhao kama itawaka.
Eh.
That's if management itakubali, unaona. But I'm very sure watakubali.
Eh.
Eh.
Lakini sasa tunakufanyia audio na hiyo dhao, then vida wewe mwenyewe unajua venye unafanya.
Eh.
Venye unafanya. Si itakuwa fine?
Umesema
Eh, hiyo inaweza kuwa fiti jo.
bas wasanii hapo nje Tiki Mapesa amewa represent. Wasanii hapo nje Tiki Mapesa amewa represent full force na ame present request zenyu, so tutakuwa tunaangalia how we can do it, venye tutakuwa tunajaribu kuwashika mkono at least maybe one or two, tuone mkikama hapa, tuone venye tuta execute, at least tuwafanyie kitu.
Yeah. Wow.
Amesema audio bob alafu video free. Sijui mbona ameamua video audio ilipiwe alafu video ikuwe free. Sijaelewa hapo, but at least amejibonga na kujibonga. Kumbuka together we negotiate, separate we beg always. So
Wow. Tiki Mapesa.
back on business.
Yeah.
Tiki Mapesa.
Yeah.
So msanii akiwa hapo nje maybe anataka mfanye collabo, unaweza, do you accept collabos?
Enyewe kusema ukweli. Kusema ukweli, eh?
Najua sasa wewe ni star.
Ah, si ati mimi ni star kusema ukweli, eh? Inalingana na vibe naimba, lakini hadi sipendagi sana. Sipendagi kuinteract hivyo na wasee wasee. Eh, wasee ni wabaya huku nje. Eh, wewe kwani hukusikia story ya kina Tupac?
Wanakufanyika. Wamefanyaje?
Si Tupac alishutiwa hapo chini hapo tu na wasanii na watu wa wasanii wenzake.
Ah.
Sasa mi jo naweza sema napigaga shughuli, tunaweza piga shughuli hapo kama uko na vibe genje. Eh, lakini si ati tunapiga sana. Eh, manze pia wasee wanaweza jituma tu kivyao.
So okay. Maybe kuna msanii hapo nje anaimba gengeton, maybe hip hop.
Eh.
So akidai collabo utasikiza vibe yake kwanza ndio uone.
Eh, mi kwanza ni mgenge, mi kwanza napenda wagenge. Eh, mi napenda wagenge, mageto youth. Napenda wagenge kwanza ukini DM na wewe ni mgenge tunaweza ongea sana hata kushinda ule mtu wa hip hop.
So unalipisha collabo unalipisha ngapi maybe?
Eh, mimi si charge collabo.
Oh, wewe bora umefeel vibe.
Eh, lakini sasa ndo nifeel hiyo vibe lazima yenyewe ikuwe ni vibe. Eh, si mavitu zinakaa zimetoka kwa tribe za watu wajulikani na unakuja kwa Tiki Mapesa mkalimani. Bro, hii si joke, si kufani.
Umewapasha. Okay. Oh, Tiki Mapesa, Mr. DJ.
Yeza.
Nimesikia msanii hapo ako na suggestion na ma request.
Nasikia Tiki Mapesa ana Nasema vibe lazima ikuwe vibe.
Vibe ni vibe.
Si vitu zimetoka kwa tribe.
Hazijulikani yani.
Tiki Mapesa.
In short, you don't do tribalism. You do vibes.
Yeah.
Ah, that's cool, man.
Na unajua anasema he does vibes ndio maana amekuja Mjini Vibes, unaona?
Actually.
Good vibes kwa Mjini Vibes. Hapa ndo tuna freestyle na psych
Kabisa, siku zote Mjini Vibes ndo place to be. Yes, as an artist or as a DJ or whatever.
moto sana.
Mr. Tiki Mapesa.
Woman
Inakuanga 1960.
196.
1960. Okay. Uko na nini ya kuambia mafans?
Yo, mafans naweza semaje manze? Mkeep it locked manze, na mwambie tu mamuri wenu wapitie hapo platform zangu hapo zote ni Tiki Mapesa. Jo cheki cheki good music manze.
Maybe do you have anything painting studio maybe can you expect very soon?
Niko na ma audios but si plan ku drop audios bila videos, so itabidi wametulia, but na drop kitu before the end of this year.
Or in short, watarajie some hot things coming soon.
Yes, some whole videos. Yeah.
Hapo chonjo. Na any artist hapo nje mwenye anataka mfanye maybe collab, unamwambia aje?
We manze, acha hata ati mwenye nataka tufanye, mwenye mimi nataka tufanye. Nataka nisikie hapo manze, Virusi Mbaya. Mimi naweza dai collab na Virusi Mbaya hapo manze, na Elisha Elai kama inaweza wezekana. Manze wase huko kwa deadly jo.
Na as a maybe kuna any artist hapo nje, the big artist mwenye amekuwa akikuinspire, maybe whom do you look at?
Mimi unasema Kenya ama in the world?
General tu. Maybe Kenya, maybe in the world. Kenya nani, maybe in the world nani?
Unasikia Kenya naweza sema ni Mejja, kwa sababu Mejja manze ni mgenge, ametoka ghetto, unaelewa, na hadi manze pale amefika jo noma.
Na in the world.
In the world naweza sema Biggie Smalls manze alikuwaga freestyler, naweza dai kuwa freestyler mngori ka yeye, ama Juice WRLD hapo pia. Hao ni deadly, the best freestylers in the world, mi naamini hivyo, hata kushinda Eminem.
Right about now. Shout out to our friends then.
Yo yo yo, rargada argapo nitikimapergesa hapa amefirgika, naweza washow argaje birgigap manzee waparga na worgote hapa ni kiburguda tumekurguja kwa kilirgisha manzee hapo manzee naweza big up wakalimani wote manzee hapo kina Krache Zimpa hapo Kanambo Don Corleone Mapesa Raised wasewoni support manzee jo wageto wote hapo na family Rigia na pia Purple Fox TV birgiga pargapo.
Okay. Hata sisi tuna big up. Tuna big up management yetu hapo hivyo ya Maxton kwa kutupa kwa set up platform kai for all artists in the world. Nakumbuka, if you are watching us, you can support to our YouTube channel. And right about now, we are going to freestyle on Mjini Vibes. Mr. DJ, any closing speech marks to your viewers up there?
Yeza yeza. Venye Tiki Mapesa amesema tu mazee, vijana hapo nje tujitume. Alafu remember, get interactive with me on my social pages. That's on YouTube, Facebook, Instagram and Twitter at DJ Outline. You can download my mixes on Hear This at DJ Outline and also on YouTube at DJ Outline. And on TikTok I'm Outline DJ. Tujitume kama K. Mjini Vibes siku zote.
Right. Kumbuka umekuwa tuned, umekuwa ukiwatch Mjini Vibe Show out of Maxton Media, and your host is Richie B. Unaweza ni follow on all digital platform, TikTok at producer Richie B, Instagram at Richie B, Facebook Rich GB producer, and kumbuka pia kutufollow on our all digital platform at Maxton Media Group, Instagram, Facebook, Maxton Media Group, YouTube, Maxton TV. And right about now, we're going to a freestyle session from DJ Pull Up.
Where ni Tiki Mapesa hapa, si unajua wanasemanga Tiki kwa nini una freestyle hizi vitu? Na washo mi ndo freestyle, mi si right. Tiki sahii nakuja na roga nina psych. Ai, cheki venye mi na freestyle jo vifaini nakuja kwanza Tiki nikismile. Yo, tuko ndani ya Maxton Hit, hizi beats unajua tuna beat, yani daily tunashinda tikitika tukispit na ma DJ, tunakujaga kiu movie, ama GTA hapa mi ndio CJ, nina masters, Tiki ninaroga hapa venye inafaa, cheki ninaroga kama Tiki nimekaa kwa kiti, nikizidi unalia you miss me. Wasupa wanataka tu makisi, wananitrace ni nani Tiki, wananipenda juu upandisiaga matiki mandege, cheki mi sibongi na mwere, kwanza unabonga na nani ye ukuelele, ye utumanga maveve, ngoja utumiaga hizo miadarati, anachina nani anachina wanati, ninaingia kwa beat katikati, yo mi nina hope kwa hizi beats, unajua daily Tiki nina freestyle like this nikispit, mi naweza freestyle all day all night, daily ninashinda Tiki buda niki wezi niambia mi nimewasha ki we sijasema ni kishada. Maxton tunawapeleka na rada, tukifika wanajua Johnny Blanda, wakibonga mazee wanaganda kwa hizi beat ongeza Tiki mimi nitapanda, tuna get high sahi tuna fly, ai wanatucheki tuko high on the sky, up on the plane, unalia nini zini mangoma zangu na uneka copyright una claim, wewe usibonge wewe ni mwere, nimetoka ghetto nitakupeleka na rada, wo mimi ndo nadunga hizi maprada.
Yeah. Blanda, Ganda, Rada.
Tiki pandi beat cheki narogaga hapa kipargana tutakumargada ukibarganja wona chini kibuda na sirgista nini Tiki mimi naroga gizi mirista, Tiki mimi natoa hizi hit Maxton Hits, wanasemaga Maxton Hits.
Yeah. Always on Maxton.
Lete hiyo beat DJ, unaweza iplay again.
On Mjini Vibes.
Tiki mimi ndo narogaga mpaka nipate hiyo fame. Wanaliaga nini hizi ni mavitungori, wanadai kukuja ati wanadai kuclaim.
Right.
Ngoja sasa tuko Maxton, tumekuja kama hizi beat ziko on.
On.
Tunaweza roga hadi na Nigashon, urogaga pale na Mabruk Linkai, si tunakuja kwa hizi beat tupige links, unajua tunaroga ni kama si tuko mastim.
Sean. Team.
Tumeunga na tujapitia gym, unabonga nini msupa wako nilimparing.
J.
Woi guy, buda una jam, mbona sasa Tiki Maxton nimekam. Wanaliaga Tiki umetoka kwa slam, lakini venye ninakuja na rogo vinafaa. Yo, hadi watabakia jo wametis, unajua nilisemaga Tiki navumilia, sikia hia karibia hia, we ni mtoto sana itabaki umetulia. Hapa buda na ukibonga sana ni nini on your face, shonde utatulia utapakwa nini, msupa wako pia unabonga. Psst, rapist ni nani alimbaka wa Tiki kila pali ninaenda wanaliaga Tiki mapicha zangu ndo wanataka. Oh, take all photos. Tiki ninawambia piga mamboto. Tiki mimi ndo natoka west side lakini nina represent watu wa kushoto. Woi, Tiki ningia kimangoto bila mangoto, yani niko free hand na free style, yani daily mimi na freestyle vifine. Ai super wako pia Johnny Kyle, ai anapenda Tiki Josi kuwine, ai anapenda hizi drink na ni wine.
Yo, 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 yo.
Ai wewe freestyle.
Shukran. Tumeshukran kama Mjini Vibes alongside Tiki Mapesa. Tumeshukran siku zote for tuning in. Shukran to our producer Chopize behind the cameras, our management, Maxton Media Group, and all for tuning in. Thank you. Until next time,